Viongozi wa chama cha UDA katika kaunti ya HomaBay wamewataka wenzao wa chama cha ODM kudumisha amani wakati huu ambapo chama hicho kinafanya uchaguzi mashinani. Hii ni baada ya chama cha UDA kuanza kupata mshiko katika maeneo ya Nyanza. Wito huo unajiri baada ya ghasia za vijana kusababisha vifo katika eneo la Oyugis mwezi mmoja uliopita. James Latano anatuarifu zaidi.
Joto la siasa zinazidi kusheheni huku cheche za maneno na malumbano yanazidi kuteka anga katika kaunti ya HomaBay wakati huu ambapo chama cha UDA kinaendeleza uchaguzi wake mashinani. Wanachama wa UDA wakilimbukizia kidole cha lawama wanachungwa na kuwarai kuhudumisha amani na utangamano.
Politics will come and go, but we must live as a community, as brothers and sisters. Let's participate in our exercise. When their time reach, we also give them time, they do theirs. But what we must also think after that, because after this, we live in a community. Then why would you wish to think of a bad thing for your neighbor or your brother? We are one people, and we may have differences in politics. But after politics, you go back, you stay in your family or in your community.
Visa vya mauaji vya kinyama na mashambulizi miongoni mwa vijana vimeshuhudiwa mjini Oyugis chini ya mwezi mmoja uliopita, hali ambayo inatia wasiwasi miongoni mwa wakazi wa mji huo.
The reality is our politics is maturing. Of course, there are still pockets of violence. Not long ago, we lost a young man within this very constituency out of violence that could clearly be seen to be politically instigated. But we continue to preach peace. As a party, we believe in peaceful discourse. And of course, Kenya is a multi-party democracy. This was unprecedented. You couldn't have such an event in this region many years back. So our democracy has matured. And I think thanks to the leadership of this country, but also the manner in which the leadership of UDA has embraced this region.
Chama hicho kilipata mizizi yake katika eneo hili linalokisiwa kuwa ngome ya chama cha ODM mwaka uliopita. Kwenye ziara yake ya tatu katika eneo hili, kiongozi wa chama cha UDA Rais Daktari William Ruto alizindua rasmi afisi ya chama hicho mjini HomaBay na taswira ikaanza kubadilika.
This means that people are yearning for change, but most of all, an alternative. You will notice that in this area, especially Luoland, we have even had homes that have been marked X-red, that nobody from those homes will never ever get elected in the single party that we have had over the years. A time has come when President William Ruto has donated to us his own political party, UDA, for people who have been blocked from getting elected year in, year out, to get an opportunity to compete at par with those who have been the single party in Luoland ODM.
Utangamano na maridhiano miongoni mwa wanasiasa na viongozi kutoka eneo hili itakipa kipaumbele miradi mbalimbali zilizoanzishwa na serikali kuu na serikali ya kaunti kutekelezwa kikamilifu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa.